Watazamaji wetu, tuko tunarudisha tena sifa na shukurani kwenyu kwa kuendelea kututega sikio, kwa kuendelea kufata Vuvamu Television yenu, pia kufatana na upendo yote ambao mko onesha siku kwa siku kwa shene yenyu, kwa mada yenyu tuzungumuze ya siku kuu ya leo. Kama kawaida, mbele ya kuingia ndani ya siki siki ama ndani ya mada yenyu ya siku ya leo, tuko tunawasalimu watazamaji wetu popote mulipo ndani ya Kongo, Afrika, Ulaya, tunaangalia Asia, Amerika, Oceania, popote mulipo tunawasalimu na tunakaribisha tena nyote ndani ya mada yenyu tuzungumuze. Kwa kweli leo sisi nanyi tutaweza kuongelea mila yetu ama coutume. Kwa nini tuongelea mila yetu wa Afrika? Ni kwa sababu tangu tuliweza kumpokea mzungu hapa ndani ya bara yetu ya Afrika, tuliweza kuacha mila yetu tukafata mila ya bazungu. Tuliweza kuabandone ba valeur traditionnelle yetu tukafata ba valeur ya bazungu. Tuliweza kuacha jina zetu tukafata jina za bazungu. Tuliweza acha namna yetu ya kukula tukafata namna ya bazungu. Tuliweza pia kuacha namna yetu ya kuvaa mavazi ama manguo tukafata namna ya wazungu. Njo kwa maana leo ndani ya mada yenyu tuzungumuze, tutongelea mila yetu wa Afrika. Kwa kweli kisha kufata siku kwa siku le guide, le repère Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nisongi ya Nzila, chef spirituel, anatuambiaka kuwa wakati yote mukiona mutu iko na pratique homosexualité au mutu anapratike kilesbienne, ni kusema kuwa ule mutu anafika kufaze yake ya improduction, hawezi tena kuproduire, hawezi tena kujimultiplier. Lakini leo tuko tunaangalia homosexualité yenye kwetu shie batu beusi iko antivaleur, hatuwezi kupigia homosexualité mikono. Et d'ailleurs hapa kwetu Mkongo, une fois bakiapprendre que no tel est homosexuel, tel est lesbienne, viongozi batafanya yote ili bafunge huyo mutu, kwa kuwa kwetu homosexualité ni antivaleur, homosexualité haiko permis. Ni banani be batuletea homosexualité? Ni banani wenye bafundisha badada yetu abo kuabo kukamatana? Bale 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 bazungu. Juu ya nini leo bazungu banaingiza homosexualité ndani ya bara yetu ya Afrika? Ni kwa sababu mipango yao banapenda batumalize. Ni kwa sababu mipango yao banapenda kesho Afrika ibakie wazi, batoto ya Afrika baishe, abo bazungu bakuye bakamate Afrika. Mali chance ya bazungu ni kwa sababu Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nisonga Nzila alishakasema, kwa kuwa yote ambayo Mfumu Nkusu anasemaka ni ile ambayo Mungu wetu mfalme Wamba anamuinspiraka. Mfumu Kimbangu ndani ya Mfumu Nkusu anatuambia kuwa ata bazungu bafanye namna gani, shie batu beusi hatutaisha. Bakiua moya tutakuya disi, bakiua disi tutakuya 100, bakiua 100 tutakuya 1000, bakiua 1000 tutakuya bamingi, maelfu maelfu mamilioni, hatutaisha. Banakuya na virisi yabo ya sida, ba Afrika tuna resiste. Banakuya na virisi yabo ya Ebola, tuna resiste. Banakuya na coronavirus, tuna resiste. Ile yote iko inaonyesha kuwa yote ambayo Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila koko asuka mboka anafundishaka, anasemaka anaoneshaka watu beusi ni ukweli kutoka kwake Mungu wa babu zetu. Leo ndani ya culture ama utamaduni ama mila, tuko tunaongelea mila kama vile coutume, utamaduni kama vile culture. Toka mwanzo bara yetu ya Afrika, batu beusi hatuwezi sema kuwa mweusi kumweusi ama mwanaume kumwanaume, baende mwanaume alamuke aende kwenye jamaa ya mwenzake mwanaume, apane dote mali, ambie bazazi ule mwanaume kuwa kesho nitakuya oa mtoto wa mwanaume. Ndani ya mila yetu ya Afrika, huyo mwanaume batamwona kama vile mulozi, kama vile kichaa, yani mwendabazimu, kichwa yake itumike mzuri. Inaanza namna gani we mwanaume ukuye oa mwenzako mwanaume? Homosexualité iko interdit, iko kitu mwefo kuabolir ndani ya société africaine, ndani ya maisha ya watu beusi. Lakini homosexualité ti leo biko banatuimpose ayo hapa kwetu. Banani biko banatuimpose homosexualité? Bazungu. Wakati mwa mnaona tuko tunasema, mtawazia kuwa tunaamka tu asubuhi, hatuna chochote cha kufanya, tunakuwa tuanza sema. Hapana. Kama tunakuwa sema kuwa homosexualité biko banatuimpose ayo ni bazungu, c'est parce que nous avons des preuves à l'appui. Preuve à l'appui leo haitakuwa Mfumu Nkusu, kwa Mfumu Nkusu ashasema, Mfumu Nkusu ashaka sema, ashaka fundisha. Lakini preuve à l'appui leo tuko tunatoka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya nchi kubwa yetu Kinshasa. Tuko tunaenda mbio pamoja na Bwana Kwaku ndani ya nchi ya Kenya, Nairobi. Tuangalie ni nini wanabunge ba député ndani ya Assemblée nationale ya Kenya balisema nini kuhusu homosexualité. Nancy Mbale superlatif absolu, twende.
Ya balozi wa Marekani humu nchini Bi Meg Whitman, ya kwao ya Marekani ayafanye Marekani na ya Kenya aachie Wakenya wafanye ya Kikenya. Mambo ya kutuletea mambo ya ushoga na usagaji na hata kutumia pesa kufikia viongozi mbalimbali, kutumia misaada haramu ili kuweza kuleta hii tabia mbovu hapa nchini Kenya, hatutakubali. Na kama wewe munajiona kama kiranja wa dunia, ifahamike ya kwamba mkuu wa hii dunia ni Mwenyezi Mungu, na katika dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu na dini zingine zote Mwenyezi Mungu ameikataa. Pia nataka kuchukua fursa hii niweze kumpongeza sana Rais Yoweri Kaguta Museveni. Mungu akupe afya na akuongezee umri, kwa sababu jana ulitia sahihi ya kuhakikisha mashoga na wasagaji hawatambi na hawatapewa nafasi. Pia nataka nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa kusimama kidete na kumwambia Attorney General aangalie maamuzi yale yaliyofanywa na Mahakama Kuu na kuhakikisha ya kwamba hayo maneno yamebatilishwa na yaende vile ambavyo Wakenya wanataka, vile ambavyo katiba ya Kenya inataka na vile ambavyo dini ya Mwenyezi Mungu inataka. Kumbuka wiki iliyopita nilikuwa hapa katika bunge hili na nikaweza kutoa vitabu vitakatifu, nikakuja na Biblia na nikakuja na Korani. Kwa wale ambao hawakuwa, nilitoa hata aya katika Biblia na katika Korani. Katika Biblia tumeonywa, Walawi 20:13 mnaambiwa Mwenyezi Mungu anasema kama mwanaume yeyote akilala na mwanaume mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili ni lazima wauawe. Sio mimi nasema, ni Mwenyezi Mungu. Sikilizeni maandiko vizuri. Kwani wamefanya jambo lililochukizo, watawajibika kwa umwagikaji wa damu yao wenyewe. Ukifanya ushoga, ukifanya usagaji, na Mungu anasema muuawe. Hatutabembelezana nchi, tutafuata katiba ya Mungu sisi. Quran An-Nisa sura ya 16 inasema, na wale wanaume wawili wanaofanya uchafu, Yaani wanaume kwa wanaume miongoni mwenyu waadhibuni wote, kwa lugha ya Kimombo discipline them. Hatuta eti Marekani inakuja kusema demokrasia, demokrasia wanaume wapandane kama mbuzi, demokrasia wanawake wapandane. Hiyo si demokrasia, hiyo ni ushetani. Na nyinyi viongozi msiogope. Mimi nimewaambia mkitaka mchukue visa yangu. Visa tunaotafuta duniani ni visa ya ufalme wa mbinguni. Tusiogope hizi vijikaratasi vidogo, tusiogope hizi sheria zao. Wazungu walikuja hapa Afrika wakatutoa katika utamaduni wetu, wakatudhulumu, wakatufanya wakimbizi wa ndani kwa ndani, wakaua wazee wetu, wakawanyang'anya ardhi, wakawatesa, hata wakawafanya kama slaves na kuwauza kama mifugo katika mataifa ya nje, ili Waafrika waende wafanye kazi chafu chafu. Leo hata mfano ikitolewa katika sinema eti watu weupe ndio malaika, watu weusi ni mashetani. Hata katika vitabu. Jamani, fungueni macho nyinyi wa Afrika, fungueni macho. Shetani, alama ya shetani ni mweusi. Hakuna siku utaona shetani mweupe. Hata katika sinema, mwizi, muuaji, mbakaji, mtu mbaya ni Mwafrika.
Mnamaliza fata nyi peke benzetu batu beusi ndani ya Assemblée nationale, ba député, ba parlementaire Kenya banasema kuwa muzungu anakuya na franga, ambassadeur ya Amerique ndani ya Kenya anakuya na franga, anacorrompre ba député, anacorrompre ba autorité pour que loi ya homosexualité Assemblée nationale ya Kenya bavote ayo ikuwe permis, baautorize homosexualité ndani ya Kenya. Hiyo hiyo tabia miaka zilizopita, moja ya rais ya nchi ya France aliweza kumwambia Rais Yoweri Kaguta Museveni yule anaongoza nchi ya Uganda kuwa aweze kuitika homosexualité ndani ya nchi yake. Boyoka réponse ya Museveni. Museveni ayebisi président wana alobi soki olingi nakotisa homosexualité na Uganda na bala yo publiquement bato nyonso bamona. Unaona? Anaambia rais kuwa ukitaka tufanye loi ya homosexualité ndani ya Uganda ni kuowe batu yote waone kisi mina kuoa. Réaction ya président français aboyaki na ye, aboyi Museveni abala ye publiquement. Alors ikatumana Uganda bakarejeter projet ya loi ya homosexualité parce que ata Uganda homosexualité haiko mila yao, haiko tabia ya babu zao. Sisi watu weusi ni kusema kuwa inabidi mtu mweusi unamkamata bibi, unaoa bibi moya, bibi mbili, bibi tatu, ine, unazaa watoto wengi, kwa kuwa Afrika inabidi tuijaze. Ndani pia ya hymne nationale yetu tunasemaka nini? Nous peuplerons ton sol, tutajaza udongo wa nchi yetu Kongo na kuzaa. Lakini loi ya homosexualité ni inafaa tuiabolir, tuirejeter. Ndani ya assemblée ya Kenya, moja ya wanabunge mwenye busara kabisa, très courageux, anasimama na kusema kuwa kwa nini Amerika inapenda tupitishe ama tuchague katiba inayosemea homosexualité, mwanaume au mwenzake mwanaume. Kwa nini wakati tuko na njaa abatuletee chakula? Kwa nini wakati tuko ndani ya vita abatuletee mabunduki ili tupigane vita? Lakini banapenda tupitishe homosexualité ni kwa sababu biko na faida ndani ya hiyo homosexualité. Njo huyo mwanabunge anasema kuwa yeye iko tayari kukufa, lakini loi ya homosexualité ndani ya nchi yao Kenya hawaitaki kabisa, banakatala homosexualité ndani ya Kenya. Anaendelea tena mbele, anasema kuwa mzungu wakati yote Anaoneaka toujours mtu mweusi. Wakati Mfumu Nkusu anasemaka kuwa mupepeo ya kuamsha akili watu weusi kuna pepea kabisa. Mwangalie kisha Mali, kisha Kenya, leo mtu ashimame aseme kuwa ule ni mtu mwenye ayasoma nsiku, paske leo Kenya abaanza fundisha nsiku mesemono anza. Lakini mtu wa Kenya anasema kuwa kwa nini wakipenda kuonesha mzungu wanaoneshaka mzungu kuwa yeye ni Mungu, bakipenda kuonesha shetani wanaonesha shetani kuwa ni mtu mweusi. Ile ni vitu vya Mfumu Nkusu hapa Mongo Kongo, siku kwa siku anafundishaka watu weusi kuwa humiliation ya bazungu envers ba noir ni wakati wanaoneshaka kuwa mzungu ni Mungu, mtu mweusi ni shetani. Ndani ya Kenya, wazaliwa wa Kenya wanajisoulever soulèvement, banasema kuwa hiyo yote ni ujinga tu, inabidi tuimalize. Mtu mweusi hata siku moja haezi kuwa shetani. Mtu mweusi aliumbwa na Mungu, kama vile siku inafundisha kwa mtu mweusi ndio kiumbe ya kwanza ya baba mji. Aliumbwa kabla mzungu aumbiwe, aliumbwa kabla Mwarabu aumbiwe, aliumbwa pia kabla mujone ama bashinois baasiatique baumbiwe. Sie watu weusi tulikuwa, lakini mzungu iko anapenda atubebe ndani ya distraction. Surtout sisi vijana, jamani, tulamuke, tuunge viongozi yetu mikono, tuwaoneshe kuwa avenir ya kesho, espoir ya Afrique iko repose kwetu sisi vijana. Tusipotoka ndani ya distraction, mutangalia kuwa mzungu ataweza kuikalisha mipango yake ya balkanisation, ya kugabula Afrique, ya kupiganisha Afrique. Wakati vita iko ndani ya nchi yetu Kongo, tunaangaliaka ba farceur, ba aventurier, ba pasteur banakamata batu banasema keno twende tuombe, twende tuombe Mungu juu tushinde vita. Lakini Roi Vita Nkanga, wakati vita ilikuwa ndani ya Royaume Kongo, wakati yao kiongozi wa kwanza numero 1 alikuwa anashimama anaenda pigana vita. Tunaangalia leo vita ndani ya Israel. Israel baseme kuwa baende baombe, Ira akipiga rokete, Ira akipiga misile, kesho Israel anapiga misile, kesho Israel anapiga rokete. Ni kusema kuwa maombi haimalizake njala, maombi haimalizake vita, maombi haimalizake umaskini. Yenye inamalizaka njala ni kufanya kazi, ni kutafuta chakula. Yenye inamalizaka umaskini ni kazi. Yenye inamalizaka vita ni kutafuta kimya. Namna gani tutajenga nchi yetu Kongo? Tukiendelea kupatia masikio watu wazungu, kwa kweli leo wazungu wako wanatudanganya vitu mingi sana, bako bana induire ba dirigeants yetu mu maerere za mingi, kama vile Yoweri Kaguta Museveni, rais ya Uganda, aliweza kataa kabisa homosexualité. Kama vile wabunge ba député ya Kenya nao pia wanasimama kwa umoja kabisa, wanakataa homosexualité. Ndani ya nchi yetu Kongo tunajua kuwa hakuna hata loi moja ambayo inaunga mkono homosexualité. Et d'ailleurs ministre ya justice Bwana Constant Mutamba aliweza sema kuwa yule yeyote ambaye atakamatiwa akifanya homosexualité atazibiwa vikali na sheria. Ni kusema pia kuwa ndani ya nchi yetu Kongo homosexualité ko antivaleur, il faut kuiabolir. Ndani ya société yetu hatuwezi ishi na mtu mwenye anapratikaka antivaleur. Pia ndani ya Biblia kama vile mnafuata ule député alipana na maverse, anasema kuwa hata ndani ya Biblia banasema kuwa mtu mwenye atafanya homosexualité, un homosexuel, il faut kumuua. Pia Korani inasema kuwa il faut kuwa mwenye anafanya homosexualité. Biblia pia na Korani ni vitabu ambavyo Benye balibiandika baliweza kuangalia mila yetu, mila babu zetu. Ukiangalia Moise, Musa aliweza kuwa Misri, Egypte, Egypte ya babu zetu. Ukiangalia Yesu ye peke aliweza fika Misri, Egypte ya babu zetu. Abraham na Sara baliweza kuya Misri ya babu zetu. Barua yote ya bazungu baliweza kuya soma mila ya batu beusi. Ni kusema kuwa leo mila yetu, mila yenyu batu beusi ndiyo mila inayoongoza dunia. Inabidi mukue ndani ya Vuvamu, musome, muweze kujua jua nini Mfumu Nkusu anasemaka kuwa mila ya batu beusi njo mila inayoongoza dunia nzima hadi leo. Mila ya batu beusi njo ilifundisha kuwa ukipenda oa inabidi upane mali. Mali ndani ya mila yetu iko inaonesha nini? Mukwe musome ndani ya Vuvamu mutajua juu ya nini mtu akienda oa anapanaka mali. Juu ya nini mtu akienda oa banafanyaka sherehe, banasherekea, batu banafurahi, batu banakunywa. Ni ndani ya Vuvamu. Viongozi, mukipenda mujue siri ili Kongo isonge mbele, mukipenda mujue siri ili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze shinda vita, muje ndani ya Vuvamu musikilize Mfumu Nkusu koko asuka mboka. Hata bambia hata siku moja kuwa ni kuombeye juu kimya ingie ndani ya nchi. Hapana, sala haimalizake vita, sala haimalizake njala. Lakini Mfumu Nkusu kama mzalapanda na ngola nesongi ya nzila atawaonesha siri ili njala iishe, atawaonesha siri ili vita iishe, kwa kuwa anajua mzuri kuwa mwenyeko nyuma ya vita ndani ya nchi yetu, mwenyeko nyuma ya vita ndani ya bara yetu ni mtu mmoja tu, mzungu. Ndio maana leo mko mnaangalia nchi zote ziko zinaenda ndani ya ritme ya kusema kuwa turudirie mila yetu, vutuka vana pambu uvidila. Mila yetu tulipoteza. Mobutu avec le retour à l'authenticité alipendaka kurudisha mila yetu. Weye mwanamuke, pantalo haiko yako, achia pantalo mwanaume. We mwanamuke, vala kikwembe. Wewe mwanamuke hauwezi vala nguo sa vile mini-jupe inaonyesha mwili yote, lakini we mwanamuke vala nguo ya kufinika mwili, kwa kuwa mwili yako ni takatifu. Ilipewa utakatifu kwake Baba Muumbaji, Mungu ye mwenyewe. Lakini unakamata mwili yako unaiacha wazi, unatia mwili yako uchi kabisa, watu wote waone. Haiko mila yetu. Ndio maana unaona leo ndani ya nchi zimoja zimoja bana sema kuwa inabidi tukamate siku moya iwe siku ya kukumbuka babu zetu. Leo tuko tunaona Lieutenant Ibrahim Traore anasema kuwa nabo pia makamata siku moya itakuwa siku ya kukumbuka mila ya babu zao, ya kukumbuka babu zao, reconnaissance envers les ancêtres, parce que ba ancêtres balipiganaka vita ya udongo, kama vile ya vitanga moto tunasema, kama vile Mbuta Lumumba, kama vile ya Kimpa Vita, kama vile Walongo Mfumu Kimbangu anaitika kifungo kia aibu juu alipigania vita ya udongo kudefendre valere zetu. Soumission ya kuse soumettre ku vitu ya bazungu akakataa kabisa. Kama vile leo Mfumu Nkusu iko anatuambia kuwa tusiogope kukufa. Mtu yeyote kabla akuwe na maisha alianza kwanza kukufa. Kifo ni kawaida, kukufa eza normal. Kwa nini kubanga? Tobundela nanu mabele, tupiganie udongo wetu. Mila yetu tutaitia ndani ya udongo, udongo ambao tutachia watoto wetu. Mila tutaiachia watoto wetu, pia udongo tutaiachia watoto wetu. Tuko tunaona kuwa tuko tunaenda mwisho ya mada yetu, kwa tuko tunaangalia kule. Bwana kwako iko anatuambia kuwa wakati yetu inaenda kabisa mwisho, lakini mada yetu tuzungumuze Tunajua kwa siku zinakuya mbele tutarudilia tena mada yenu ya mila, kwa kuwa inabidi mjue mila yetu inasema nini, mila yetu inafundisha nini. Kwa kweli kama tunaweza sema neno ya mwisho tu fupi kabla tugabulane nanyi watazamaji wetu, tunaweza kusema kuwa sisi watu weusi tutoshe ndani yetu mawazo ya homosexualité ama ya kukua lesbienne, lakini tujue kuwa inabidi tuzae. Mwanaume wende uowe mwanamke ili muweze mkazae watoto, mujenge Kongo, pia mujaze udongo wetu wa Kongo. Pia kwa serikali kukaza katiba, wale wote ambao tena kinyume ya sheria wakipenda fanya homosexualité muwakamate na kuwafunga, kwa kuwa leo mbuzi anapandiaka mbuzi, kuku anapandiaka kuku, bata anapandiaka bata. Awezi hata siku moja kuku aende apandie bata, ama bata aende apandie mbuzi, mbuzi aende apandie imbwa. Aya kuwaka imbwa atapandia imbwa, mbuzi atapandia mbuzi, bata atapandia bata, kuku nayo atapandia mwenzake kuku, kwa kuwa njo kukua yao kama vile Mungu aliwaumba. Sisi pia watu Mungu aliumba koko nzala panda na koko kitele kinambu ili wazae. Kubazungu kule Mungu akaumba Adamu na Eva juu bazale, na kubajone Mungu akaumba Izanagi na Izanami juu bazale. Tabia ya homosexualité tuyachie bazungu kwa biko mufaze yabo ya improduction, biko mufaze yabo ya kudisparaître. Mais chez watu betu tuko mufaze ya renaissance, nous devons mettre au monde batoto ba mingi, ba mingi sana. Tunaenda mwisho ya mada yetu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo. Aksanti sana kwa watazamaji yetu yote. Aksanti kwake Bwana Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila, le guide, le repère mwenye leo anaturudishia kukua yetu, anaturudishia samani yetu sisi watu weusi. Pia shukurani sana kwa wafundi wote kutusaidia siku zote, Bwana Kwaku ambao tunakuwa naye siku zote, Nensimba, Nembala, watazamaji wetu wote wa Vuvamu Television, wa manager wetu wote wenyewe wanatusaidiaka kifedha kukua LK Forever manager yetu, pia Nengwa Jika Nganganguza Shamamba wala monongoza Beka Mele kutoka nchi yetu Goma. Kwa heri watazamaji wetu, kwa heri.
Kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila mchele watoka Pakistan. Mikiki ya jaa Tanganyika, ila mpyodi zatoka Ulaya. Wa university na wenye ujuzi kufaidia nchi zingine. Askari jeshi wa moja